Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikiulizwa na watu wengi wananifuata, mtumishi Catherine, tunaomba kujua je, unaamini katika vifaa vya kiroho? Wanaita vifaa vya kiroho, maji ya upako, njegere za upako na kadhalika. Mimi Catherine Octavian nimeokoka, nampenda Yesu. Kwa jinsi ambavyo nimekulia katika wokovu, Yesu niliye naye ninayemjua, imani yangu nilionayo ni kwamba jina la Yesu linajitosheleza, halihitaji usaidizi wa chochote. So siamini katika matumizi ya maji ya upako, mafuta ya upako, chumvi za upako, njegere za upako, chupi za upako, mto. Kuna manabii wengine wanawauzia waumini mto kwamba eti kila ukiota ndoto mbaya, kama unasumbuliwa na ndoto mbaya usiku ulali, kuna mito ya upako eti ukilala unaota ndoto nzuri. Mimi siamini, kwa sababu Yesu alisema katika kitabu cha Marko 16, Marko 16, Marko 15 mstari, Marko 16 kuanzia mstari wa 15. Ukisoma ile andiko, Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waniaminio. Kwa jina langu Yesu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Kwa jina langu Yesu wataweka mkono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Lakini ukisoma maandiko kwenye Mathayo, kwenye kitabu cha Luka, kwenye kitabu cha Yohana, Agano Lote Jipya, Yesu anasema ombeni lolote kwa jina langu. So unapokuwa ni mtu ambaye yani huwezi kulala mpaka uchukue chumvi unanyunyiza, mimi binafsi naona huna tofauti na waganga. Yeah, kwa sababu hata wale wanaenda kwa waganga wa kienyeji huwa wanapewa dawa za kunyunyiza. So Yesu anataka ukimwamini, yani uamini jina lake. Ndio maana tunaomba lolote kwa jina la Yesu Kristo. So kuna wengine mnasema mmeokoka, lakini hata utaomba lakini utalala, ila bila kunyunyiza chumvi, bila kunyunyiza sijui maji, unaona kwamba hapana. Kwa hiyo kuna watu, kuna kizazi kimetengenezwa, mtu anaamini maji kuliko jina la Yesu, mtu unamwamini nabii kuliko Yesu, mtu unaamini njegere za upako kuliko Yesu, mtu unaamini wengine mpaka wanapewa vitu vya kupaka au maji, unaambiwa kunywa uende kwenye interview uongee. So ulinzi, yani mtu anakwambia yani anapewa maji ananyunyiza nyumba nzima, wakati ukisoma kitabu cha Zaburi 91 92, Zaburi 91 10 12, Biblia inasema mabaya hayatakupata wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa Bwana atakuagizia malaika zake, nao watakulinda katika njia zako zote, na mikononi mwako watakuchukua usije ukajikwaa katika jiwe. Imani, mimi sio muumini wa hivyo vitu mnaita sijui zana za kiroho. Mimi ninaliamini jina la Yesu Kristo. Only Jesus. Yani nikiomba vitu vinatokea, nikimuombea mtu anapona, nikiombe, yani mimi ninaamini jina la Yesu. Kwa hiyo mimi msiniulize hizo habari, sijui mtumishi, sijui nahitaji nini. Mimi sio muumini wa hayo mambo. Mimi ukitaka nikuombee, nitakuwekea mkono kwa jina la Yesu, nitakuombea kwa jina la Yesu, nitahubiri kwa jina la Yesu, nitasali kwa jina la Yesu, nitakula kwa jina la Yesu. Chochote nachofanya nitatumia jina la Yesu Kristo aliye hai. Kumalizia, si hivyo tu. Naomba mtu usiseme nywele zangu. Sasa unataka, maana niko kwenye maombi, kwa hiyo niko sawa. Okay? So kwa sisi ambao tumeamua kumvaa Yesu kweli kweli, ngoja nikufundishe mbinu. Hawa wapagani hao, hawa ambao wanajifanya ni Wakristo, kumbe ni mbwa mwitu wamejivisha ngozi ya kondoo makanisani, wakitumia waganga, sisi tunamtumia Yesu. Wakitumia majini, kuloga, wanaenda wanatafuta majini nini nini, sisi tunatumia malaika wa Bwana. Wakitumia maneno ya kunuia nuia yale, tusifanikiwe, tusitoboe, kwenye maisha, sisi tunatumia neno la uzima hila hapa, neno la Mungu. Na wakitumia Kafara, wakachinja damu za kuku, za ng'ombe, za wanyama ama hata damu za watu kutaka kutuharibu katika ulimwengu wa roho. Sisi tunatumia damu ya Yesu. Kwa hiyo mambo haya yaweke akilini mwako. Tumia damu ya Yesu, tumia jina la Yesu, bila kusahau neno la uzima pamoja na maombi. Bye. So mimi sio muumini wa hivyo vitu, mimi natumia jina la Yesu.